Tumo vitani, vita vikuu kuliko vita vya kwanza ama vya pili vya dunia, na hatima yake ni mimi na wewe mpenzi wangu.
Unajifanya MWAMBU, unajifanya MWAMBU. Hiyo familia nikikupata tena na kuua, unasikia?
Siku zote nawapenda na nataka amani sana, mpendane jinsi ninavyowapenda, eh?
Ah, nani?
Hata kama Sumita aliozwa kimabavu, hayo ndio sisi mabinti wa Kiafrika tunayapitia.
Wewe, nimetajirika sasa. Leo mimi lazima nikuwe mtajiri.
Hebu nieleze ni nini kinachokusumbua?
Yule mzee mwenye hana huruma wala fadhila, yule mganga, yule mchawi, Bwana Atila.
Amefanya nini?
Nenda kamwambie yule mamako hana haki ya kurithi mali yoyote hapa hivi. Hii yote ni mali ya ndugu yangu.
Ila sijui kama babangu atakubali niwe na uhusiano na kakako. Kwa nini? Babangu anataka kunioza kwa mzee wa miaka 65.
Sina heshima kwako wewe, hata na wewe sina heshima kwako, ila nawaonya, ila nawaonya, Maulana halali, ipo siku moja mtakuja kujutia.
Mzee Manguliechi.
Baba, mbona umemtazama MWAMBU hivyo?
Malisa huyu, umemwona vizuri?
Ndio bi huruma huyu.
Malisa huyu, umemwona vizuri?
Bi huruma huyu.
Haya.
Kangamia mpumbavu wewe.
Mama, mama, mama.
Anaweza. Huyo ndiye ambaye ana nguvu kushinda watu wengine wote.
Sela, twende.
Wapi?
Sela, twende.
Oh. Na niliweka wapi ufagio wangu jamani? Huyu mtoto hata nikimwambia panga hizi kuni hawezi akanisikia. Mtoto wasichana hawa jamani. Jamani. Kwani ufagio wangu uko wapi jamani? Ah, huu hapa. Mungu wangu, wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Mungu wangu, wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Majaribu ni mengi, shida za dunia, kwa nini niyapitie haya? Mungu wangu, wewe wajua sababu kwa nini. Nakumbuka enzi zile nikiwa kijana mdogo. He, jamani, Mungu wangu. Namtamani sana baba yangu mzazi. Namtamani sana mama yangu mzazi.
Nawatamani sana wazazi wangu.
Mama, nimefika.
Ah, Sumita mwanangu. Ah, jamani,
Nimechoka mama.
siku zote nakukanya usibebe vitu vizito vizito, utautia uti wako wa mgongo dosari jamani.
Mama, usilalamike.
Mwanangu,
Inanipasa kuwa mweledi katika maisha yangu ya baadaye. Nimezoea haya.
lakini haifai mwanangu ujiumize kiasi hicho jamani.
Usijali mama. Si unajua nakupenda.
Najua mwanangu.
Haya basi.
Sawa.
Naomba kumpelekea MWAMBU maziwa.
Aya, nenda hapo kwenye chumbani kidogo, kuna kibuyu cha maziwa mpelekee. Nenda umwangalie mwanangu kama yuko salama. Naweza nikuwa niko hapa kumbe kaliwa na fisi. Haya, kimbia nenda umuone.
Sawa mama.
Sawa sawa.
Mama, na nitapita mtoni kuchota maji ya usafi.
Aya. Aya, sawa. Na usichelewe mwanangu.
Sawa mama.
Aya, uwe makini barabarani eh?
Sawa.
Okay, sawa. Aya.
Kaka,
Sumita. Umezoea kunistua wewe. Kwa nini unanistua hivi? Umeletea nini?
unashuka shuka kwani wewe ni mwanamke?
Ah, Sumita, leo nataka kuchoma picha hapa.
Anakuletea maziwa basi.
Oh. Nilikuwa nimengoja hii maziwa sana. Kwa nini umekawia kukuja?
Mama ameniweka huko kwa nyumba.
Mama, umetoka kuona tena kuona Sulunya na Washa wewe.
Nani?
Unajua mama alikuwa ananiambia mambo yako na Sulunya na Washa.
Alikudanganya.
Sumita. Haya.
Hakuna kitu kama hiyo. Na mnanionea sana mkiwa na mama.
Hakuna kukuonea wewe, hizo vitu unafanya hizo ndo tunaona hiyo. Kwani maziwa uliongeza maji Sumita na wewe bana?
Si kuongeza maji hata mimi nataka kuonja.
Usikunywe nyingi. Nakupimia kidogo. Kidogo umetoa Utaenda kukunywa ingine nyumbani wewe.
Sijakunywa.
Wewe umekuja umeniletea alafu unakunywa.
Sinataka kuonja tu.
Hapana, hufai kuonja hivi. Sasa mimi nakunywa hii, alafu nataka nione kama naweza kaa mpaka saa 10:30 ndio nilete ng'ombe nyumbani.
Alafu kaka, mama ameniambia nimweleze kama kila kitu iko sawa huko.
Sasa Mwambie mama asikuwe na wasiwasi. I'm a big boy. Eh? Kuna simba, kuna fisi, eh? Kuna nguruwe. Unajua ni wanyama hatari. Lakini baba niambie nisiogope hata mnyama mmoja.
Ati usiogope. Na wenyewe ni mwoga.
Nisiogope hata mnyama mmoja hapo hivyo. Acha hizo wewe.
Lakini kaka,
Sasa nataka uende. Sumita, nataka uende sasa uchote maji. Mama amekungoja. Sawa?
kwani unanifukuza?
Amuka, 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 amuka.
Mimi sitaki kuenda, nataka tukae.
Amuka, amuka. Hapana. Tutakaa na wewe kesho. Sawa? Enda kesho.
Siendi.
Sumita. Sumita, kesho, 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 kesho.
Kaka si.
Kesho. Wewe.
Lakini kaka, uje mimi ndio dada yako wa kipekee.
Enda, enda. Sawa, kesho. Enda. Sumita anataka kukaa msituni akifanya nini? Mama amekungoja Washa na Sulunya msituni, yeye atawezana nayo kweli? Ha? Acha nisubirie nione. Acha nikunywe maziwa nimalizie. Sasa niletea maziwa alafu analeta hii mambo yake hapa hivi. Hey. Hey.
Dada, habari ya saizi?
Salama sana.
Mimi naitwa MWAMBU, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Sela, nikusaidie vipi?
Ah, hamna, Ila nafurahi kujua jina lako na ningependa kukujua zaidi.
Haya basi, mamangu ni mgonjwa na amenituma kwa Manguliechi nimletee dawa.
Kwa Manguliechi. Pole sana Sela. Ila uogopi kutembea peke yako humu porini. Unajua kuna wanyama hatari hapo wanaweza kuvamia wewe. Tafadhali nakuomba, tafadhali. Nipatie ruhusa nikuwekee ulinzi tukitembea pamoja. Mimi naitwa Mwambu.
Asante sana Mwambu, ila siwezi andamana nawe kwa Mwangulichi.
Ha. Wakati mwingine, wakati ulio bora, nitakwambia nakupenda, nitakwambia nakutaka, nitakwambia nakuhitaji, nitakueleza jinsi ninavyohisi. Sela, ah, ala hii pilau umeumbika wewe, we ni mrembo. Ai, takupata tu.
Kondoo zote zafaa kuwa zangu. Zote zafaa kuwa zangu zote hapa hivi.
Ah, mjomba.
Mshenzi amekaa.
Habari za jioni.
Mbavu wewe, toka lini umeanza kusalimiana na watu wakubwa hivyo wewe?
Ah, mjomba nakuulizia uhali gani? Ni salamu tu mjomba.
Sina salamu na wewe. Nakwambia hivi na kuhakikishia leo nataka usikie. Nenda kamwambie yule mamako hana haki ya kurithi mali yoyote hapa hivi. Hii yote ni mali ya ndugu yangu. Nyote unafaa kuondoka hapa hivi. Mbavu nyie kweli.
Ni aibu sana kumuita Atila babu au mjomba. Atila siku zote ana chuki moyoni. Laiti baba angekuwa hai, haya angekuwa ni hadithi tu.
Narudi.
Naam kaka.
Unatoka wapi saa hizi?
Hiyo si maswali.
Unaongea, unanionyesha kiburi? Unaweza kuwa umetoka kina Sela? Unanigonga mtoto wewe? Aka katoto aka naua aka. Aka naua aka. Aka naua aka. Aka naua. Aka naua aka. Unajifanya mambo, unajifanya mambo. Hiyo familia nikikupata tena na kuua. Unasikia?
Niache Sulunya, niache.
Unasikia? Hiyo familia na kuua.
Wewe unafanya nini wewe?
Nini?
Unafanya nini?
Unasema nini baba?
Unampiga dadako vipi wewe?
Ambia huyu baba.
Unataka nifanye nini?
Unataka kumfanya nini mwenzako wewe?
Ametoka kwa ile familia mbaya ile.
Wapumbavu nyie, watoto washenzi nyie, mnapenda kupigana kila muda, ni kupigana tu, kila muda
Mwambie aache kunizoea.
Lakini baba ndamgonga, unasikia?
kupigana. Hebu sikiliza wewe, sikiliza.
Umwambie.
Nyamaza wewe, mtoto msichana wewe, hauna adabu wewe, unamnyosha ndugu yako mkono
Mwambie.
Na ananipiga kwa nini baba?
wewe. Hauna adabu, nyamaza wewe. Wanaume wakizungumza nyamaza. Funga mdomo. Wacha kumpiga dadako bwana, huyu mjinga bwana.
Baba bado sijasikia.
Hamna hicho bwana, hamna, mna mali yako bwana, mlinde.
Lazima atajua mimi ndiye mkubwa wake.
Ni wapumbavu tu kama nadhani kuwapoteza kama mama yenu nyie.
Ah, wewe hata wewe enda huko wewe. Enda huko wewe.
Hebu niletee maji ya kunywa wewe. Letee maji ya kunywa. Sulunya.
Wasema nini baba?
Njoo hapa. Mwanaume mpumbavu, kazi yako vita tu hapa hivi, kazi yako vita hapa hivi.
Ya baba waniita unitusi. Unaniita unitusi?
Hebu niachie mie bwana, hebu niletee maji ya kunywa huko wewe.
Baba, maji yapo chumbani. Huwezi kwenda kuyachota mwenyewe.
Hebu niletee maji ya kunywa wewe. Hivi nikuulize, umeanza kuwa na kiburi lini kama Mwambu wewe? Umeanza kujifunza kiburi kama Mwambu wewe?
Lakini baba, wewe sio kiwete. Ina maana gani uniambie nifanye vitu ambavyo wewe unaweza kuzifanya?
Mtoto mpumbavu, hebu niletee maji ya kunywa, nitakuja kugonga wewe.
Baba,
Hebu niletee maji ya kunywa wewe. Mshenzi kabisa huyu. Sijui hata nimezaa nini. Sijui nimezaa maradhi ama nimezaa binadamu ama vipi? Maisha shida tupu, nazungushwa huku. Mwambu anataka kuletea shida. Na watoto hapa. Fanya nini na haya maisha kweli? Fanya nini mimi? Mtoto wasumbufu. Familia yote. Nenda kujua nimefanya nini. Maisha magumu haya. Sababu kweli nyie. Hebu harakisha wewe niletee maji wewe, mtoto mpumbavu huyu hapa hivi.
kunywa. Na usinitume tena. Kajichotee.
Afu nikwambie wewe mshenzi sana. Usikize wewe mtoto mshenzi sana. Sijui kiburi umeitoa wapi wewe.
Nani mshenzi?
Wewe mshenzi, sijui kiburi umeitoa wapi wewe.
Ita dadako mshenzi, si mimi. Wasikia baba?
Yaani hadi umefikia hatua sehemu ya kunitusi mie wewe.
Wasikia? Baba,
Umefikia sehemu ya kunitusi mie wewe. Hata afadhali ungefariki.
nifanye nini?
Uniondokee mie wewe mpumbavu, sioni maana na mtoto kama wewe, mshenzi wewe.
Baba, acha nikwambie kitu moja.
Mtoto nini wewe?
Acha nikwambie kitu moja.
Nini maradhi wewe, hamna mtoto hapa hivi.
Mamangu angekuwa hai.
Ondoka, nenda kamfate kaburini.
Unajua alikuwa ananipenda?
Ondoka mfate kaburini, kapendanie huko wewe.
Sawa.
Mfate kaburini huko hivyo mpumbavu.
Nenda kwa waganga wako mkakufie huko.
Mtoto mshi. Ah. Maisha hataisha kweli. We, njoo hapa. Ondoa kikombe hapa hivi.
Acha kunituma.
Nyi watoto ni lini mtaja kujifunza heshima nyie?
Mwenye amekuletea regesho.
Sasa ule mpumbavu akuja kunipigia kelele hapa hivi. Pia wewe unaja kutuma hapa bado unataka kuletea zogo nini wewe? Mbona mnataka kunipanda akilini nyinyi watoto? Eh?
Unaudhi mzee.
Mbona unataka kunipanda akilini? Mimi najaribu na kazana natafuta mahali muishi vema nyie. Bado mnataka kuja kunipatia maisha magumu hapa hivi. Mbona mnanisumbua nyinyi? Sina watoto wengine nahangaikia huku hivi, nazunguka natafuta maisha mazuri ili muishi vizuri. Mbavu ya tafadhali ukaolewe uondoke hapa hivi. Uolewe utafute mzee uondoke, mpumbavu mtoto huyu.
Mwambu.
Ama
Enjo. Leo kweli umewapea ndama maji?
hata nilikuwa nimesahau lakini naweza wapatia sasa hivi.
Ah, chukua kibuyu ndio uwape maji.
Sasa beseni karai siioni.
Nadhani iko huko ndani, nenda uangalie. Dadako ndiye alikuwa nayo. Sijui ameiweka wapi.
Lakini mama Sumita siku hizi amekuwa na kichwa mbaya sana.
Na Sumita mwenyewe kwanza ameenda wapi?
Nimemtafuta na huku simuoni, ni kama ameanza mambo ya fulani. Nilikwambia hiyo kitu mama jana.
Na hii mtoni mtoni anaenda kila wakati hii.
Hapa chini, hapa chini.
Eh?
Mama, Sumita, Sumita.
Hebu mchunguze. Mchunguze.
Naona hii mama.
Anaona vile babake mdogo analeta shida hapa naye anatusumbua hapa bure.
Ama ameanza kwenda kwa kina Surunya huko hivi.
Kwa kina Surunya?
Ni kama ameanza kwenda huko.
Ah.
Ndama sasa. Mama, ulikuwa umeona ndama imezaliwa kweli?
Kunaye
Kuna hii ilikuwa imezaliwa hapa hivi ya huwa madoa doa.
huyo wa madoadoa ni mrembo sana eh.
Hii iko sawa, hii tutachinja Christmas.
Ah, we nawe na nyama. Unapenda nyama?
We, ni nini bwana? Tulia. Tulia nikupe maji.
Huyo ndio tutaposa nayo sera.
Huyu sela, maji nimwakie maji kwanza.
Haya.
Hebu kunywa maji. Hapa sasa kunywa maji. Kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji. Kunywa maji. Oya. Ah. Kwani naumia mguu? Oh. Mama.
Yeah.
Lakini kwa hapa ni mgonjwa.
Ngoja nitamuita daktari aje amwangalie.
Ay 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 ay. Hey. Ah. Sasa ni daktari sasa kwa sababu inaweza kufa na ile tutapoza nayo Sumita hii.
Ah, sawa.
You are taking 1 hour just
Ah, jamani, na huu ni msimu wa inzi. Ah.
1 hour to prepare.
Dunia hii ni mbaya. Dunia hii ni mbaya. Sumita!
Ma!
Hebu niletee hiyo mboga iko hapo ndani.
Sawa mama.
Au harakisha eh?
Sawa.
Na mama, kwa nini siku hizi Sumita akienda mtoni anakaa sana huko?
Yeah. Hata mimi nataka kwanza nikutume umchunguze sana huyo baba.
Huyu Sumita simuoni vizuri. We, Sumita.
Unaona
Ah.
Ah, ni nini?
Kwa leo tunakula nyama.
Ah, tunakula nyama.
Wewe niambie huwezi kula nyama, utakula kwa macho ama utakunywa supu?
Utakunywa supu wewe.
Wewe utakula kwa macho.
Wewe ndio utakunywa supu.
Ngoja. Ah, ngoja.
Ah, mama, ah, jamani.
Ngoja.
Ni nini?
Sini MWAMBU hapa ananisumbua sumbua.
Masiku hizi aliniambia hawezi kula nyama.
Ah.
Si leo akule kwa macho tu.
Atakunywa supu, atakunywa supu.
Leo akule kwa macho.
Aya basi, nyi wote mtakula nyama, mimi nikunywe supu eh? Sawa basi. Hapo sawa?
Lakini mama.
Ah, wanangu. Siku zote nawapenda. Na nataka amani sana mpendane jinsi ninavyowapenda eh?
Sawa mama.
Musaidiane, tupendane kweli.
Ndio mama.
Nawapenda sana eh?
Ndio mama.
Aya, we nawe.
Wacha ukawia mtoni.
Jikoni, jikoni. Bio.
Ule naye. Kulisha kwa shamba yetu. Ng'ombe inalisha ng'ombe ingine. Haki ya Mungu MWAMBU leo atanitambua mimi. Ajui kwa nini niliitwa Sulunya. Atatii. Aisimweki. Kuja acha nipatane na yeye. Atanitambua. Atatambua Sulunya ndo kusema nini kwa hiki kijiji. Hiki kijiji natambulikana na wengi. MWAMBU. MWAMBU. Anajifanya anisikii, si ndio? Yaani naanza nakuita mara ngapi MWAMBU? Usikie chenye nakwambia.
Nini unataka eh?
Mbona ulilisha ng'ombe zenu chafu chafu kwa shamba yetu jana?
Ng'ombe gani chafu chafu wewe?
Yaani mboga zangu zimekanyagwa zote zimeharibika.
Wewe, umeanza kunizoea.
Nani usinisumbue, unasikia?
Umeanza kunizoea.
Unasikia?
Wewe, wewe, jamani.
Saidieni, utakufa.
Wewe, MWAMBU, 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 MWAMBU,
Maskini mbona unaleta kelele huku kwetu?
Shikilie.
mwache, MWAMBU, MWAMBU,
Shikilie. Shikilie.
MWAMBU, MWAMBU, ngoja.
Shikilie. Shikilia mimi.
MWAMBU, wewe uko wapi wewe?
Ako wapi?
Walai.
Mende wewe, toka nenda kwenu wewe.
Ako wapi? Kuja mfunza adabu. Ako wapi?
Sikufichi.
Huyu.
Tabia kama za babako wewe.
Kuja.
Kwenda nenda
Kuja. Wewe.
Mende wewe, kunguni wewe.
Nani?
Nenda kwenu.
Naenda nakuja, sikufichi.
Hatutakaa na amani juu yako.
Narudi.
Kwenda hapa.
Mtatambua Sulunya ni nani kwa hiki kijiji?
Sura mbaya kama babako wewe.
Mimi.
Kwenda. Wewe.
Haki ya Mungu mtanitambua.
Kwenda kabisa wewe.
Maskini mnanisumbua mimi. Sulunya, mtoto wa tajiri.
Nini?
Mtajiju.
Utajiri uko wapi?
Hiyo mali yote ni yetu.
Sela, kuna siku MWAMBU alikuwa anakuulizia tukiwa kwa nyumba.
Sumita, hiki ni kinao vipi?
Hamna, ila nataka kujua tu. Nitafurahi sana wewe ukiwa shemeji.
Ah, majaliwa ya Maulana. Siwezi ficha wala kujitia hamnazo. Kwa kweli nampenda sana MWAMBU. Ila sijui kama babangu atakubali niwe na uhusiano na kakako.
Kwa nini?
Babangu anataka kunioza kwa mzee wa miaka 65. Kisa na maana tu ni apate mali. Inaniuma sana. Ila ujuavyo sisi watoto wa kike kwa jamii tunadhulumiwa sana.
Pole sana shemeji.
Asante.
Nilijua tu kakangu anahusiana nawe. Kama kweli wampenda kakangu, usifiche penzi. Sawa?
Aya Sumita.
Nitafurahi sana ukiwa shemeji.
Aya, tuonana.
Sawa, baadaye.
Aya.
Sela.
Unataka nini wewe?
Hali gani?
Achana na mimi.
Leo utanitambua mimi ni mwanaume kuliko hicho kiburukenge chako.
Hebu niache. Ah, niache.
Nakwambia mimi
Nisaidieni.
ni mwanaume kuliko hicho kiburukenge chako MWAMBU. Utanitambua leo mimi. Ulinikataa mimi. Utanitambua.
Nisaidieni jamani.
Sikufichi.
Sulunya.
Utanitambua.
Anafanya nini Sulunya?
Nini ng'ombe?
Anafanya nini Sulunya? Wewe. Kila siku nakukataza hapa. Nataka kusikia.
Unadhani wasichana wote warembo ndio muumbiwa? Wasichana wa kijiji wote wameambiwa wote warembo mapenzi.
Burukenge wewe. Kuja hapa.
Tapatana sikufichi.
Nakuja kukufunza adabu wewe.
Nitampata tena.
Ai Sela. Pole mpenzi wangu. Pole sana mpenzi. Ai pole sana Sela.
Asante kwa kuniokoa MWAMBU. Kwa kweli ingekuwa si wewe, huyu mnyama angenifanya kitoweo chake leo. MWAMBU, nakupenda
Sela, una uhakika na maneno unayoyasema?
kutoka kwa roho yangu.
Basi na tufanye agano, agano la milele mbele ya mababu ili watulinde milele. Sela, twende.
Wapi?
Sela, twende.
Hapo ya kwamba nakupenda ewe Sela hadi mwisho wa maisha. Labda tu kifo kitatutenganisha mimi na wewe. Mapenzi ni hisia. Sela, wewe ni chaguo la moyo wangu.
Naapa ya kwamba nitakupenda ewe mwenzangu. Hakuna kitakachotutenganisha labda kifo. Mapenzi hisia, wewe ni chaguo la moyo wangu.
Na miungu atulinde milele, mpenzi wangu.
Milele na milele.
Manguliechi! Manguliechi! Haya ni mapenzi ya dhati. Usijaribu kuingilia Manguliechi. Usijaribu kuingilia Manguliechi. Mababu wamekubali haya mapenzi.
Nimesikia mimi Manguliechi, mganga anayeteuliwa dunia mzima, anaganga wengine. Nimesikia kama miungu imekubali, mimi ni nani nipinge? Kama miungu imekubali, mimi ni nani nikatae? Watoto wangu, hamujakufa, niko na nyinyi. Amkeni tuende kwa madhabahu.
Nipe wasiwasi mwenzangu.
Nikitajirika umetajirika, unacheki?
Ile kazi nitakufa mtoto mimi.
Huyu jamaa last time nilikuja, unacheki?
Hapo mimi iko sawa sana.
Kufika wakanigonga wote familia mzima.
Mimi bora pata bibi, mimi iko sawa. Kulea huyo mtoto kulea sawa sawa.
Sini yao
Tatizo hapa, tatizo mtoto nitakufa mimi mie, mtoto nitakufa mie.
leo niliwaambia Sulunya watatambua Sulunya. Sasa leo huyu Sumita katika simu yako tunapea huyu mzee.
Kabisa kabisa. Mimi nataka ikae na huyo mtoto ndugu yangu, ikae na yeye mzuri sana.
Sasa tukipea huyu mzee naye wataenda watoe kafara huko kwa Manguli.
Mimi
Manguli hicho kitu kafara tutajiri. Leo lazima ndagonga mtu. Leo ndagonga mtu.
Naam.
Hebu njoo hapa. Kamlete mwanao Sumita aolewa leo. Kamlete.
Lakini jamani, mwanangu si bado ni mdogo, si apewe nafasi ya kusoma.
Wewe mwanamke, nani kakupa ruhusa kuzungumza katika hii jamii? Nani kakupa ruhusa wewe? Nani kakupa ruhusa? Hebu mlete mwanao kaolewe.
Kwa maoni tu.
Funga mdomo kalete mwanao huku kaolewe.
Lakini baba,
Pumbavu wewe. Nani kakupa ruhusa kuzungumza wakati watu wazima wanazungumza? Nani kakupa uwezo huo wewe?
hata mimi ni mtu mzima. Ni lazima nihusishwe katika kila jambo linalohusu familia yangu. Nani kakupa ruhusa uchukue mali ya Sumita wakati mama na mimi ndio warithi wa hiyo mali?
Ukishamaliza kupayuka basi ondoka, nenda fuata mamako jikoni kamlete Sumita aolewa leo. Kamletee bilauri mkewe.
Mwenzangu, hayo ni ya muda tu, yatakuja kuisha.
Huyu mtoto ana tabia kupayuka sana, ana tabia kupayuka payuka ovyo ovyo hapa hivi.
Itaisha hii, itaisha hii, itaisha. Hii itaisha. Achana na yeye, hii itaisha.
Wewe ndio umekuja kuwa dadangu.
Itaisha tu.
Sina heshima kwako wewe. Hata na wewe sina heshima kwako. Ila nawaonya. Ila nawaonya. Maulana halali, ipo siku moja mtakuja kuchutia.
Jana yako yuko kiburi sana.
Hebu ondoka hapa hivyo wewe. Hebu ondoka.
Iko na kiburi sana.
Babu wewe.
Sulunya, nilikwambia utajiji.
Sulunya. Sulunya.
Amko mnajua Sulunya ni nani?
Sulunya.
Baba, wacha ni mwache ndani.
Mwachie pumbavu hebu.
Atoki, atoki. Wacheni twende.
Hebu ondokea wewe. Hebu ondokea.
Amka. Tukuachi. Tukuachi. Amka.
Twende, twende. Twende. Wewe twende mimi.
Wako wapi? Wako wapi? Kwani wanachukua dada? Wako wapi?
Tulia, tulia mwanangu. Tulia mwanangu. Tulia mwanangu.
Leo ni leo. Leo ni leo. Lazima nikupeleke kwa mkanga, lazima leo nitajirike. Leo ni leo. Hey. Ni mimi tu. Leo. Leo. Hey. Jua ujue wewe. Leo. We. Lazima leo nikutoe kafara. Wewe ni utajiri wangu wewe.
Niache, niache, niache.
Wewe, wewe, wewe. Wewe leo ni utajiri wangu.
Niache.
We. Wewe. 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 Wewe ni utajiri wangu wewe.
Wewe ni mzee wa aina gani wewe?
Nakwambia nimetajirika sasa. Leo mimi lazima nikuwe mtajiri. Lazima nikuwe songo wewe.
Nataka kurudi kwa mama yangu.
Urudi wapi?
Nataka kurudi kwetu.
Urudi wapi?
Sitaki kuishi huku.
Nilishakuchukua kama mke wangu wewe. Wewe.
Mwambu,
Ah, mpenzi wangu Sela, umenishtua kweli.
mbona ushtuke?
Na mawazo mengi sana kichwani. Siku kucha sijalala. Mawazo yamefanya kichwa changu kama uwanja wa kandanda wa Harambee Stars. Mara twa, mara twa, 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 twa. Na huu ni mpigo wa mawazo akilini mwangu mpenzi.
Na nini hicho kinachofanya mchezo wa toa kukolea kwenye kichwa chako?
Mpenzi wangu, madhila ya walimwengu yamezidi ya walinyama. Heri walinyama kuliko walimwengu. Tumo vitani, vita vikuu kuliko vita vya kwanza ama vya pili vya dunia. Na hatima yake ni mimi na wewe mpenzi wangu. Moyo wangu ukipasuliwa sasa uone yaliyomo, tena wewe utanihurumia mpenzi wangu.
Pole sana mpenzi, lakini bado hujanieleza ni nini chanzo cha kikwazo moyoni mwako. Hujaniambia ni nini kinachofanya moyo wako kuwa na chuki kiasi hiki. Mimi ndiye mwandani wako na mimi ndiye mpenzi wako wa kufa na kuzikana. Mpenzi, hebu nieleze ni nini kinachokusumbua.
Yule mzee mwenye hana huruma wala fadhila, yule mganga, yule mchawi, Bwana Atila.
Amefanya nini?
Nenda kamwambie yule mamako hana haki ya kurithi mali yoyote hapa hivi. Hii yote ni mali ya ndugu yangu. Nyote mnafaa kuondoka hapa hivi. Bavu nyie kweli.
Leo tunaenda na dadako.
Hebu ondoka.
Nilikwambia utatambua Sulunya. Nilikwambia utatambua Sulunya.
Ah, mpenzi, nisaidie kidogo hapa.
Ha, mlinifukuza mtoni. Leo mtakipatapata. Mtajua mi ni nani.
Mbona unanishtua na mawe?
Si mimi, sijakushtua dada.
Sawa. Ali,
Naam.
mbona wanigonga na mawe lakini?
Si mimi, si mimi.
Ndakuchapa na ndakuchapa ndakuchapa ndakusema kwa baba.
Si mimi.
Eh? Ai, basi haya mawe yanatoka wapi?
Wacha basi niulize baba. Baba, wewe umetulenga na mawe?
Baba.
Ni kama baba hatusikii, tuachane naye.
Ah, sawa basi.
Mmeishi mkinyanyasa watu, waganga nyinyi, hata hamna adabu. Mnafikiria hizo mauganga zenyu zitawafikisha wapi? Waganga washenzi, wajinga nyinyi.
Unacheki niaje Katola?
Yes, eh?
Mimi simpendi MWAMBU kabisa.
Ni nini bana? Wewe ishi maisha yako bana. Ni nini mbaya?
Nakwambia MWAMBU amenizoea mbaya. Kila saa tukipatana anataka vita.
Ah. MWAMBU anakuanga poa.
Na akileta vita anapiga mawe, watu wao wanakuja.
Ah. MWAMBU anakuanga sawa.
Mazee niwezi solo, lakini huyo msenda muua mimi sikufichi.
MWAMBU anakuanga sawa. Na huwezi muua MWAMBU.
Uko sure ako sawa?
MWAMBU ako sawa.
Kiaje?
MWAMBU ana heshima, anaheshimu wazazi wake na anapendana na sister yake.
Nakwambia hiyo heshima mimi sitambui.
Si kama wewe umheshimu babako mzazi wewe.
Sitambui heshima, sitambui heshima.
Umheshimu babako mzazi, si kama MWAMBU anawaheshimu watu wote hapa kijijini.
Unajua kitu moja hujui? Heshima si utumwa. Na mimi nataka ikuwe heshima ni utumwa. Sitaheshimu yeyote kwa hiki kijiji.
Wewe hata huna heshima kwa wasichana wa hiki kijiji.
Wasichana wagani?
Hauna heshima kwa vijana weledi kama sisi.
Kina Sela. Kina Sela ndo unaniambia?
Akina Sulunya, Sulunya, Sulunya. Hivi nimekuita mara ngapi wewe?
Unaniita mimi ni wa kwenu?
Tumia akili bana.
Nitumie nini?
Tumia akili.
Nitumie nini?
Wewe tumia akili.
Nitumie nini? Aka na ua aka leo aka.
Wewe tumia akili.
Aka na ua aka sikufichi. Aka na ua aka. Aka.
Haki ya Mungu.
Aka na ua aka.
We! We! Wewe Sulunya. Utapenda amani lini wewe? Kila mara ni vita. Sulunya.
Unaniitaje?
Takufunza adabu wewe.
Mimi.
Sulunya.
Next time nimekwambia nitakumaliza.
Sulunya.
Sikufichi.
Sulunya.
Uvunje na
Sulunya.
utanitambua. Sikufichi. Wewe. Next time ni wewe.
Ah. Huyu kijana anaringa kwa nini? Ama kwa sababu amenona? Hii kukula maharagwe ndio inafanya anakuwa na kiburi hivi. Unakula maharagwe, unakuja na maji nyingi, unatuambia umenona hapa.
Baba, mbona umemtazama MWAMBU hivyo?
Mwanangu, wewe ni mdogo sana, huwezi jua kila kitu.
Baba, ni kweli familia ya kina MWAMBU ni wachawi?
Maswali ingine mwanangu usiniulize. Nakatazwa vitu zingine na miungu zangu.
Baba, hata kuuliza maswali zaidi, ila tuomba tuwe na fahamu tu.
Utakuja kujua baadaye.
Baba, nafahamu lolote ambalo ni hatari mpaka ukaonya na mababu.
Maswali ingine mwanangu, nyinyi ni wadogo. Mngojee mkikaa mkikuja kukaa mimi, nitawaelezea mambo mengi.
Miungu atulinde daima.
Na hiyo ifanyike.
Unajua nakupenda sana. Kuangalia usoni, naweza kuwa nashindwa tu nimebabaika. Sijui ulitoka wapi ukakuja hapa hivi. Nashukuru sana Maulana kwa kukuona tena. Unanipendeza kila wakati. Unajua nini?
Na washenzi. Pumbavu nyie, hebu toeni upumbavu kwa njia, hebu tokeni. Tokeni, toeni upumbavu kwa njia hapo.
Wewe mwanaume hata una adabu wewe, unakuja kushikia sikia mtoto wa kike kwenye njia wewe, vipi wewe? Mbona una adabu wewe?
Mzee, utanikoma. Hawezi ukatukalia nyumbani mpaka hapa hivi. Wewe unastahili kuwa baba ama mjomba wangu, lakini hii heshima hauna.
Mbona ukosa heshima wewe mtoto? Mbona umekosa heshima?
Ujue hii ndio ulifanya ukamleta Bilauri akachukua dadangu Sumita. Ni kwa nini unakuwa na hii upumbavu wewe?
Pumbavu kabisa wewe. Hamna kitu unaniambia wewe. Wewe mtoto mdogo unajua kuniambia nini wewe?
Mzee, utaacha huu upumbavu wewe.
Hamna. Usije ukaniguza wewe baba. Unajua mimi babako, usije kufanya hivyo kuja kuniguza mimi babako, mshenzi wewe.
Wewe mzee, ndakuja kukunyorosha na hii bakora wewe. Ndakunyorosha wewe. Eh?
Mtoto una heshima, mtoto una tabia, unakuja kushikia mtoto wa kike hapa kwenye njia.
Ndakunyorosha. Wewe mzee,
Kwani wewe vipi wewe umetoka wapi mtoto wewe?
inakuuma nini na wewe?
Unajua umeshikia mtoto wa kike hapa kwenye njia.
Unakuuma nini? Hii ni raha ya kwangu, inakuuma nini wewe?
Mbona una tabia huko? Tabia za kipumbavu wewe, mshenzi sana, hamna adabu.
Uko na ujinga sana wewe.
Wewe ujinga kama mamako wewe, mshenzi wewe.
Wewe, usimtaje mamangu hapa wewe.
Mshenzi kama mamako wewe.
Wewe, usimtaje mamangu wewe.
Hamna kitu unaweza nifanya mie. Hamna kitu unaweza nifanya mie.
Usimtaje mamangu. Wewe mzee.
Wewe kijana mjinga sana wewe.
Sela, niaje nifunze huyu mzee adabu.
Mbavu sana wewe. Una akili wewe, mshenzi kama mamako.
Sela mpenzi, naomba niache nifunze huyu mzee adabu. Ah! Sela, mbona unanishika wewe?
Mwambie wewe mamako mchawi, mshenzi wewe pia.
Ah!
Leo mamako mchawi kama wewe. Mshenzi wewe.
Mwambu, mbona umeiacha hasira ikatawala thamana yako?
Naomba kuacha peke yangu.
Siwezi kukuacha peke yako.
Naomba kuipa nafsi yangu na fikira zangu wakati wa kutulia.
Mwambu,
Sela.
mimi ni mpenzi wako. Mimi ndiye mwandani wako. Mbona umeiacha hasira ikatawala thamana yako? Atila ni mjomba wako. Bilauri ni shemeji yao. Hata kama Sumita aliozwa kimabavu. Hayo ndio sisi mabinti wa Kiafrika tunayapitia.
Mpenzi, naomba kuachwa peke yangu. Akili zangu hazijatulia. Nipe nafasi akili yangu itulie. Haya tutaongelea kesho. Kwa sasa
Siwezi kukuacha peke yako Mwambu.
Sela, naomba uniache peke yangu. Haya maneno yamenizidia.
Mwambu, wakati kila kitu si shwari, mimi nipo na wewe. Nipo na wewe milele. Mwambu, nakupenda sana.
Nakupenda pia Sela. Umo moyoni mwangu. Mara ya pili na hapa tena. Labda tu kifo kitatutenganisha mimi na wewe. Nakupenda Sela.
Nakupenda sana mpenzi.
Liba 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 mama yoa. Liba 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 mama yoa. Tunasikia sauti, nasikia sauti. Liba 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 liba. Wazee karibuni, wazee karibuni, wazee karibuni. Simama hapo, simama hapo, geuka, geuka. Angalia vile umetoka. Aya, geuka tena, niangalie. Niangalie. Kuja mzee, kuja mzee, kuja mzee. Simama hapa, simama hapa. Aya, mzee mwenzako, simama hapa. Liba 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 liba. Liba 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 liba. Najua, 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 najua. Mzee, mzee keti, mzee keti, mzee keti, mzee keti. Mko kwa mzee Maguleji.
Ndio baba.
Aya, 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 aya. Najua chenye kimewaleta hapa.
Ndio babu.
Sasa mmefika.
Ndio babu.
Mmefanya nini?
Tumefika babu Maguleji.
Naona utajiri wenu.
Asante babu.
Mnataka utajiri. Mnataka nini?
Nataka utajiri babu.
Tajiri.
Aya, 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 aya. Ngoja, ngoja, ngoja. Utajiri. Na niwaulize swali.
Uliza babu.
Ndio babu.
Muko na
Sadaka
Sadaka iko babu, wala
sadaka?
ipo.
hamna tatizo hiyo.
Muko na sadaka?
Sadaka iko babu, wala hamna tatizo.
Nataka nione sadaka zenu saa hii. Ngoja mzee. Aya, mbidi yangu alama.
Naam baba.
Nipe hiyo dawa ya kwanza. Ngoja, ngoja. Muko kwa mzee Manguliechi. Haya, shika mwanangu. Wazee, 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 nawaitia tajiri, nawaitia utajiri, nawaitia utajiri.
Ndio babu. Ndio babu.
Tazama hapa.
Basi huyu
Unaona nini hapa?
Naona mke wangu.
mke wa ndugu yangu hapo huyo.
Unaona mke wa ndugu yako hapa?
Bihuruma huyo mke.
Na mimi nimeona mke wangu.
Umeona mke wako?
Nimemwona.
Basi
Okay, mtoto wangu Ali, leta kisu.
wale babu sasa tuwapatie kafara wao.
Tunataka tuwatoe kafara hawa.
Nataka mtoe kafara ndio utajiri wenu uingie.
Ndio babu.
Ndio babu.
Shika kisu. Nataka damu sasa. Malisa huyu, umemwona vizuri?
Ndio Bihuruma huyu.
Malisa huyu, umemwona vizuri?
Bihuruma huyu.
Haya.
Kangamia mpumbavu wewe.
Haya, leta kisu. Huyu tumemtoa, nimekubali. Na wewe shika. Mtoe mke wako kafara.
Namtoa babu.
Mtoe, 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 mtoe.
Nataka mali mimi nataka mali.
Haya, haya, haya.
Wewe.
Aki, aki wewe, nimekuona, lete, lete. Kaeni hapo. Nataka kuambia kitu.
Sema babu.
Ndio babu.
Mkiondoka hapa, kuna kinga nitawapea nyinyi.
Ndio babu.
Ndio babu.
Ndio babu.
Sababu nawajua hawa nafsi zao sitakuja kuwasumbua.
Ndio. Ndio babu.
Ndio babu.
Hawa nafsi zao
Ndio.
Hamna
sitakuja kuwasumbua.
kinge babu.
Sawa babu.
Haya, wewe mtoto wangu, nipe kinga. Shika hii. Hiyo ni kinga. Wakikusumbua unamuonyesha, anaisha.
Ndio babu. Ndio babu. Ndio babu.
Lete. Na wewe unaona hii?
Ndio babu.
Hiyo ni kinga mbaya sana.
Ndio babu.
Haya, nataka sasa muamuke muondoke.
Sunday.
Hiyo nimewapea, itawatetea. Haya, anzeni safari na msiangalie nyuma.
Ndio babu.
Ndio babu.
Ndio.
Liba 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 liba. Liba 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 liba. Mzee Manguliechi.
Mama, mama, mama. Mangu ako na starehe leo. Mama. Oh? Mama, uliniambia nisikuwe nikikunywa pombe. Sasa ona umekunywa pombe umelewa. Mama. Sasa umelewa mama. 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 Mama, umeniachia nani? Mama, umeniachia nani? Mama, ungeniambia neno la mwisho. Mama amekufa.
Mama, kwa nini umetuacha mama? Mama, ungeniambia neno la mwisho. Mama, niache peke yangu mama.
Mimi nalia.
Tulia mama, itaisha tu.
Mama, ni nini?
Sumita mwanangu.
Mama, ni nini imetufanyikia?
Mwanangu, sisi sio binadamu tena. Tushatoka katika mwili wa binadamu.
Oh. Nani katufanyia unyama?
Atila Bilauri na huyo mganga jeuri. Hao ndio wakatufanyia ufarau, wakatutoa kafara.
Jameni mama, tufanye aje sasa?
Lakini mwanangu usijali. Twende tukamsaidia nduguyo. Lazima tulipishe kisasi. Twende mwanangu.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, heri nikute mashaka sawa sawa na wewe.
Mwambu.
Mama, Sumita, mama, mbona siwezi nikawashika?
Mwambu mwanangu.
Mama, kwani mlitoka nyumbani mama, mkaniacha peke yangu?
Sikupenda kwetu mwanangu.
Mliniachia nani mama? Mbona mnaniacha mama?
Usijali mwanangu. Aweza kuwa tuliondoka katika ulimwengu wa mwanadamu, lakini tuko na wewe mwanangu.
Nakupenda kaka.
Mama, niko na ombi, tafadhali naomba mrudi nyumbani.
Haiwezekani mwanangu.
Mama, hiyo ni ombi langu.
Sisi sio binadamu wa kawaida mwanangu.
Sumita, ombi langu.
Lakini tunakuhakikishia ya kwamba mwanangu, tutakulipishia. Mwanangu, mwanangu.
Lazima tulipishe kaka.
Lazima.
Mwanangu, wewe ni mtoto wa kiume.
Sumita! Mama!
Pepo nyinyi. Pepo nyinyi mmeshafariki nyinyi, mmekusumbua nini hivyo? Hamniwezi mie, hamniwezi mie. Ngoja nionyeshe sasa hapa hivi. Ngoja nionyeshe sasa hivi. Vipi nyie? Washenzi sana wao. Mimi nimelindwa na babu Manguliechi mimi, nimelindwa mimi. Washenzi sana mapepo, mmeshafariki nyinyi. Kapumzikeni zenyu huko, babu nyie.
Hamuniwezi mimi. Muniwezi. Nimelindwa na mababu. Nimelindwa mimi. Washenzi nyinyi.
Mama, mbona hatuwezi kafanya maafa?
Sumita mwanangu, yaonekana hao watu walikuwa wamejikinga, lakini usijali mwanangu, tunaenda mpaka kwa Were, najua atatupea nguvu. Hao lazima tuwaangamize, usitie shaka mwanangu, na kuwa pia tutalipiza.
Were anaweza kweli mama?
Anaweza. Huyo ndiye ambaye ana nguvu kushinda watu wengine wote, hakuna anayemshinda. Usijali mwanangu.
Nakuamini mama.
Aya, sawa mwanangu, twende mwanangu.
Twende.
Manguliechi atuongezee dawa.
Atila.
Awe mwenzangu, wewe vipi unchelewa sana bwana, ngojea hapa muda mrefu sana bwana.
Mwenzangu vipi? Hapana, ni shughuli babu, shughuli.
Ujue vipi? Mwambie vipi mwenzangu?
Habari, habari, habari ya.
Mizimu babu Manguliechi katuambia mizimu yatakuja.
Itakuja sasa.
Yatakuja, lakini wamekuja wametambua sisi babu tumelindwa. Sisi tumelindwa.
Wamekuja mimi wakanitishia tishia, lakini
Sasa nakwambia hivi leo basi nataka tufike kwa babu Manguliechi ndiye atupe dawa nyingine. Vipi nyie? Mbona mmerudi tena nyie?
hamtuwezi, hamtuwezi.
Nimeshafariki siku mingi nyinyi na mbona mmerudi tena?
Mzee Manguliechi, mkubwa wa waganga, sitishiki mimi.
Ha.
Mama!
Mwambu mwanangu, tumerudi.
Merudi! Sumita! Merudi! Naweza kukumbatia?
Hauwezi mwanangu,
Mama, mbona lakini?
kwa maana nilikuambia mwanangu, sisi sio binadamu tena. Lakini usijali mwanangu, kazi tushaimaliza, kila kitu kiko sawa.
Basi mama, na roho yako ipumzike mahali pema peponi. Nawe Sumita, roho yako ipumzike mahali pema peponi. Tutaonana baadaye. Mungu awalinde.
Usijali mwanangu, baki salama na Mungu akulinde.
Kwaheri.
Lakini ingawa tumeenda, bado tuko pamoja nawe. Kwaheri mwanangu.
Ah, mke wangu. Mtoto anakusumbua?
Sana.
Ah, Smith. Ni nini? Smith. Ni nini? Babako amefika. Ah.
Beba mtoto vizuri.
Mbona ananikata na mimi ni babake? Mke wangu.
Naam.
Ai, maisha imekuwa marefu. Kumbuka zile enzi za Bwana Atila, Bilauri. Ila sasa tumeanzia familia mimi na wewe.
Ah, mpenzi, yasahau hayo, hayo yalishapita.
Umenisahaulisha mengi.
Sasa ni mimi na wewe.
Naweza kuimbia kawimbo. Nakupenda sana mpenzi. Niwe nimekubali niwe na wewe. Nakupenda mpenzi milele mpaka mwisho wa dunia.
Ah, wimbo mtamu sana.